Venye idhaa inatamba, basi bei ya bidhaa inapanda. Nimekafunga nika nimejitai na kamba. Toka mazishi so hifai matanga, lakini mazishi imefanya ni bai kashamba. Na machiki D wametucheki joto kikipg isili tukishikisha miti na Big G CBD sindopita na simu so mimi ni shigidi shida kwa gonjwa ile mada easy E, yani ukedi malaria na TB Kalimse niko area na CV toka UK misi mgeni wapa jiji choka nizo mangoma za Nigeria kwa TV OG.
Ikiwa ni siku nyingine murwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametuajalia. Karibu tena katika meza yetu kuu ya Simulizi na Sauti, na mimi ikiwa ni Changes Nzai kutoka Nairobi, Kenya. Saa hii Khaligraph Jones hapa nchini Kenya ni star mkubwa sana ambaye kila star wa mziki, acha wale wadogo hata wale wakubwa wangetamani sana wafanye kolabo na yeye. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu cha kwanza ambao nataka nikufungulie, ambao ikufungue macho nacho, ambao pengine hata wewe unaweza kuniunga mkono. Kwa sasa Khaligraph Jones hashikiki, si Kenya peke yake, si Uganda na si Tanzania, katika yule marapa ambao wanafanya vizuri kwa saa hii. Kama unaangalia vizuri, kama unafuatilia tasnia ya muziki maburudani kwa makini, utakuta kwamba Khaligraph Jones yeye sasa ni kama ndiye anaongoza, na hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu hapa nchini Kenya chochote anachokifanya Khaligraph Jones watu huona mapema sana. Kuna kipindi cha nyuma kama miezi miwili mitatu nyuma kidogo hivi, Khaligraph Jones ilisemekana kwamba amejibleach. Hii ni kwa sababu aliingia katika kituo cha runinga cha NTV, na alipoingia pale mahali akiwa anaenda kufanya interview, basi mashabiki ambao wanafuatilia, unajua watu kama wanakufuatilia huwa wanaona zile change ama yale mabadiliko ambao unazidi kuyapata siku baada nyingine. So mashabiki kulingana na vile kipindi kilikuwa kirushwa hewani kupitia runinga ya NTV, waliona kwamba Khaligraph Jones kala yake ama rangi yake ilikuwa imebadilika kutoka ile rangi nyeusi hadi akajipatia uweupe kiasi hivi. So ikafika mahali kukatoka hashtag ambayo ilikuwa ina trend wakati huo ikiandikwa kwamba jamaa katoa tint, ambayo ilimfanya pia yeye mwenyewe mtangazaji mmoja pale ile hashtag ilikuwa ikiendelea wakati kipindi kikuwa hewani, ilibidi amuulize, je, Khaligraph Jones siku hizi unatumia mkorogo? Lakini jibu lilisema kwamba yeye ni jamaa wa kutumia maji sana pia. Alafu anasema kwamba yale maisha magumu alikuwa akipitia ndio alikuwa anafanya hapa rangi yake ilikuwa nyeusi. Alafu baadaye ndio kwa sababu sasa mambo yameanza kuwa mazuri, basi pia mambo kala ubadilika, na akabidi akatoa ngoma ambayo inaitwa Khaligraph katoa tint. Kama unakumbuka hiyo ngoma ipo. Sasa basi, wakati huu nikiongea kama nikijadili kuhusiana na Khaligraph Jones, kwa sasa hii hakuna rap ambaye anamfikia Khaligraph Jones. Jambo la kwanza, watu walijaribu kumwambia kwamba Khaligraph Jones ana fake ile lafudhi yake ya maongezi kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini kwa kusema kweli huyu jamani kama alipenda lugha ya Kiingereza na anaibugia na akaikubali ulimi wake. Sasa lafudhi yake ikawa ni kama ni ile anavyoongea Mwamerika ama Mwamerika yote anaporap, basi ni kama vile Khaligraph Jones anavyorap pia. So inaonekana kwamba hii imempatia image nyingine tofauti na marapa wengine ambao wamemtangulia wa hapa nchini Kenya ama East Africa kwa ujumla. Kwa sasa Khaligraph Jones ana ushawishi mkubwa, na ndio maana kundi la Sauti Sol likamchagua yeye watengeneze ile ngoma ambayo inaitwa Rewind, ama kama umeshaiona na bado ina trend vizuri, inafanya vizuri. Na saa hii tayari redio za nchini Kenya ama vituo vya habari nchini Kenya vimezidi kuangazia sana ziara ya Khaligraph Jones nchini Tanzania, kwa sababu wameona vile anavyofanya na alivyopokelewa na Watanzania imewashtua wengi sana, hasa wasanii wenzake, kwa sababu hii inamuonyesha kwamba anatosha. Ama vipi? Na mimi nasema kufikia hapo imetosha. Tukutane wakati mwingine nikuletee habari tamu kutoka hapa hapa meza yetu ya Simulizi na Sauti. Niite Changes Nzai, nifate katika Instagram Changes_Nzai, Twitter Changes capital N, halafu Facebook Changes Nzai kama kawaida. Nasema salute, tukutane wakati mwingine. Bye for now.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.